الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد أخرج الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما، والترمذي في جامعه، والنسائي في سننه، وأحمد في مسنده، من حديث الصحابي الجليل عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما، يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. Amepokea hii hadithi al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao mbili, na amepokea pia hii hadithi al-Imam at-Tirmidhi katika Jami', kama ambavyo ameipokea hii hadithi al-Imam an-Nasa'i katika Sunan, kadhalika al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika Musnad, kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Umar, kwamba anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, buniya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni nguzo ya kushahadia, kwa maana kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa al-ma'budu al-haq, huyu ndiye anayeabudiwa wa haki, na wengineo wanaabudiwa kwa batili. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wadhkur akha 'adin idh anzara qaumahu bil ahqafi وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله. La ilaha illa Allah, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na hili lilitangazwa na kila mtume kwa watu wake. Hili alilisema kila nabii kwa kaumu yake, kwamba aabudiwe Allah peke yake wala asishirikishwe na kitu chochote kile. Huu ndio msingi wa kuumbwa kwa binadamu na majini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila nimewaumba waje wanipwekeshe. Kama kuchinja ni ibada, wanichinjie mimi peke yangu. Kama nadhiri ni ibada, waziweke kwa ajili yangu. Kama kule kuomba msaada ni ibada, waniombe msaada mimi tu. Kadhalika kutawakkal warraja walistighatha walisti'ana wadhabhi wama ila dhalik, yote yafanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu umejengwa katika msingi huu. Alafu chunguza utaona kwamba msingi huu umetangulizwa. Nguzo hii katika nguzo tano imetangulizwa, ndiyo ya kwanza, kwa sababu kwa ajili yake, mbali ya kwamba Allah amewatuma mitume, lakini kadhalika kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala anzala alkutuba, ameteremsha vitabu. Haikuja Taurat ila imekuja kuelekeza kunako msingi huu. Kadhalika haikushushwa Injili ya Isa isipokuwa kwa min ajili hii. Na vivyo hivyo imeshushwa Zaburi ya Daud, bali vitabu vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala. Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakim khabir alla ta'budu illa Allah. Alif Lam Ra, kitabun, kwa maana hadha kitab, hiki ni kitabu. Kitabu hiki uhkimat ayatuhu thumma fussilat, aya zake zimewekwa katika hali iliyokuwa madhubuti, kisha zikapambanuliwa na kuwekwa wazi kutoka kwa nani? Hakim. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa khabir, Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kushushwa hivi vitabu ni nini? Alla ta'budu illa Allah, ya kwamba msimwabudie mwingine isipokuwa Allah. Vitabu vyote vimeshuka kwa min ajili hii. Ndio maana atakayemshirikisha Allah, akaitoa ibada ya Allah kutoka kwa Allah, akaielekeza kwa asiye kuwa Allah, kafir murtad, ni kafiri aliyeritadi na kuiacha dini yake ya Kiislamu. Wa in salla wa sama, hata kama atasali, hata kama atafunga Ramadhan, hata kama atahiji katika al-Kaaba al-musharrafa, Wa hajj wa za'ama annahu muslim, na akadai kwamba yeye ni Muislamu. Muda wa kuwa ameichukua ibada ya Allah akaielekeza kwa asiyekuwa Allah, kafirun murtad. Kaichukua ibada ya kuchinja, amekwenda kuchinja kwa waganga wa kienyeji, amekwenda kuchinja mzimuni, amepeleka njiwa kwa mganga, amepeleka kuku kwa mganga, amekwenda kuchinja makaburini. Kafirun murtad. Kwa nini? Kwa sababu amekwenda kinyume na tauhid. Na anayekwenda kinyume na tauhidi huyo ni mshirikina, shaa am aba, amekubali au amekataa. Man a'rada an at-tauhid kana mushrika shaa am aba. Atakayepuuzia tauhidi na kukaa mbali na tauhid akawa haifanyi kazi tauhidi, huyo ni mshirikina, mamoja amekubali au amekataa, kwa sababu hakuna la tatu. Imma tauhidullah, umpwekeshe Allah katika ibada, au an tushrika billah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Waambie, sema Muhammad kwa uwazi kabisa, waambie kwamba hakika ya sala zangu zote, waambie kwamba hakika vichinjwa vyangu vyote na uhai wangu na kufa kwangu, vyote hivi lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah Mola wa walimwengu wote, la sharika la, hana mshirika katika kuchinjiwa, hana mshirika katika kuabudiwa kwa sala. Wabidhalika, na kwa hilo la mimi kumpwekesha Allah katika ibada zangu na kuto kumshirikisha yeye na chochote, umirtu, nimeamrishwa, kaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiye Muislamu wa kwanza katika umma huu. Uislamu umejengwa juu ya msingi wa tauhid. Anayevaa hirizi, anayetegemea hirizi, anayetegemea talasimu, anayetegemea fingo, anayetegemea zindiko lake ni mushrik, hata kama anaswali. Mushrik hata kama anafunga. Mushrik hata kama atakwenda hija. Mushrik hata kama hija yake ataisindikiza na umra. Mushrik hata kama atajiita kwa jina la Kiislamu na akadai kwamba yeye ni Muislamu, yeye ni mushrik mpaka atubu. Umejengwa Uislamu katika msingi huu, la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa ita'i zaka, na kutoa zaka, wal haji, na kuhiji, wa saumi Ramadhan. Hadithi hii imetangulizwa haji kabla ya saumu. Saumu Ramadhani imewekwa mwisho kabisa. Ayuha nasu ibadallah, katika hii hadith kuna dalili na ushahidi kwamba saumu ya Ramadhani fardhun, ni faradhi, wa huwa min arkani alislami, na kwamba saumu ya Ramadhani ni miongoni mwa nguzo za Uislamu, wa mabanihi al'idham. Saumu ya Ramadhan Aliyoifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, ameifaradhisha lihikamin adhima wa asrarin bahiratin alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha saum ya Ramadhani kwa hikma kubwa kabisa na kwa siri nzito. Atazijua hikma hizo na siri hizo yule atakayezijua, na hatozijua yule ambaye hatozijua, na akaridhika na ujinga wake. Ayuha nasu ibadallah, leo ni tarehe 20 ya Shaaban. Tumebakiwa na khutba moja ya mwisho katika mwezi huu ambayo itaangukia mwezi 27 biidhnillahi alkarim. Baada ya hapo tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuna kila sababu kuzungumza mwezi huu wa Ramadhani au kuizungumzia saumu hii ya mwezi huu wa Ramadhani na siri zilizopo ndani yake, na kwamba yule ambaye atazingatia na atachungua na kuchunguza katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea sharia ya saum, akachunguza kadhalika namna ya watu wanavyofunga, wanavyoitekeleza faridha hii, kaifiyati adaihi, akachunguza Muislamu mubtadahu wa muntahahu, mwanzo wake na mwisho wake, akaangalia Muislamu hali saimin, hali za wenye kufunga, bila shak atapata durusan kathiratan, atapata masomo mengi wa ibaran jamma, na mazingatio makubwa. Atakuta katika saum kuna durus, katika saum kuna ibar ziko nyingi, lakini sisi tutataja baadhi yake. Awalan, ya kwanza kwamba as-siyamu dalalatun ala taqwa wa hasbuka bidhalika fakhran wa izza. Kwenye saum kuna ile hali ya uchamungu. Ahlul ilm wanasema ikutoshe wewe, ikutoshe hali hiyo kwamba inapatikana katika saum. Jifahari, jihisi kwamba wewe ni aziz unapoingia katika ibada ya saum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini. Allah ameianzishia saumu kwa wito huu, ya ayyuhalladhina amanu. Anataka atuambie nini Allah juu ya saumu? Anataka subhanahu wa ta'ala kwa kutuita kwa wito huu wa imani kuthibitisha kwetu sisi kwamba saumu ni miongoni mwa yanayopelekea mtu akawa ni mu'min, na kwamba kuitia dosari saumu Muislamu ni kuitia dosari imani yake. Saum min muqtadayati al-iman wal ikhlalu bihi Ikhlalun bil iman, kuitia dosari saum ikawa hufungi au unafunga huchungi saumu yako na miko yake. Jambo la kutokufunga baadhi ya Waislamu leo hii limekuwa ni jambo la kawaida. Hadharani mtu anaweza akala. Allah warhamu wakina mama wa Kiislamu ambao wanao udhuru wa kisharia na unaishi nao nyumba moja na hujui huyo ana udhuru wa kisharia, dada yako au shangazi yako, bali mama yako, labda awe mkeo, lakini anakula kwa kificho cha hali ya juu kabisa, hujui kabisa. Bali wengine hawali na wameruhusiwa, basi ajihisi tabu kuunyima mwezi huu heshima yake na taadhimu. Kutia dosari katika saum ni kutia dosari katika imani. Na wewe Muislamu huna kitu aziz kama imani. Una kitu gani baada ya imani? Una nini baada ya imani? Ukiitia dosari imani na ukaiharibu, wewe utakuwa ni mgeni wa nani? Kutiba alaykum as-siyam, imefaradhishwa juu yenu saum, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo saumu hiyo imefaradhishwa kwa waliotangulia kabla yenu. Allah kutuambia kwamba saumu hii aliifaradhisha kwa waliotangulia kabla yetu, anakusudia nini? Anasema anakusudia tasliyatul umma, kuliwaza umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kupasha habari kwamba saumu hii ambayo mmefaradhishiwa nyinyi si wa mwanzo, imefaradhishwa kwa waliopita kabla yenu. Wanasema ulama, fihi tasliyatul insan bima ulzima bihi ghayruhu liyahuna alayhi alqiyam bidhalika. Ndani yake kuna kumliwaza mwanadamu kwa kumjulisha juu ya yale ambayo walilazimishwa kwayo waliopita kabla yao, ili mwanadamu huyu anapoiendea ibada hii ya saum kwake yeye iwe ni jambo rahisi, anapata nguvu kupitia wale kwamba ala, sisi si kiroja. Na ndio maana anasema akifa mmoja katika ukoo ule, akafa mwingine upande ule, akafa mwingine kwenye kabila lile, akafa mmoja kwenye nyumba yenu. Hili la kuliwaza kadhalika kwamba nyinyi si wa kwanza mnaokufa, mbona watu wafa? La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah, ili mpate kuifikia takwa. Na hii ni dalili kwamba hapa kuna fadhila za takwa. Takwa ina fadhila, na kwamba mwanadamu anatakikana apite kwenye njia ambazo zitampeleka kwenye takwa, kwa sababu Allah ameiwajibisha saum, kwa kuwa saumu ni katika vile ambavyo huwapelekea watu wakafika kwenye takwa. Saumu dalilun ala taqwa al-abd lillah, saumu ni dalili juu ya uchamungu wa mja kumcha Mola wake subhanahu wa ta'ala, wa khawfihi min adhabihi, na ni dalili kwamba huyu mja huyu anamuogopa Allah, anaogopa adhabu zake, ndio maana amefunga. Wa tam'ihi fima indah, saumu ni dalili kwamba huyu mja anayatumai, anayahitajia, ana matarajio na yale yaliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana amefunga.
Kwa saumu huleta takwa. Walhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah. Kwenye saum kuna husulul ajri al-azim wa thawab al-mudha'af lis-sa'imin. Ndani yake kuna kupatikana malipo makubwa, bali malipo ya nyongeza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yukafi'u as-sa'ima, anamlipa mfungaji biibadi wajhihi 'anil nari 70 kharifa, kwa kuweka mbali uso wake kutokamana na moto wa Jahannam kwa masafa ya kutembea miaka 70. Bikulli yawmin samahu taqarruban ilayhi, kwa kila siku ambaye amefunga huyo mja kwa lengo la kujikurubisha kwa Mola wake, kila siku moja Allah anauweka mbali uso wako, Allah anauweka mbali uso wako na moto wa Jahannam kwa masafa ya miaka 70. Amepokea al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullah, kama ambavyo amepokea al-Imam an-Nasa'i rahimahullah kutoka katika hadithi ya as-sahabi al-jalil Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kwamba anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Hakuna mja ambaye atafunga siku moja kwa ajili ya Allah isipokuwa mja huyo Allah tabaraka wa taala atauweka mbali uso wake kutokamana na moto kwa siku moja hiyo aliyofunga kwa miaka 70. Huitaki kheri. Ukifunga siku ya pili 70 jumlisha 70, ukifunga siku ya tatu kadhalik, ongeza siku ya nne kadhalik, siku 30 au 29. Ikoje hali yako kwa Rabbul Alamin subhana? Kwa nini wajitia nyudhuru? Kwa nini wajipa maradhi usiyokuwa nayo? Allah anakuona. Alam ya'lam bi anna Allah yara, hajui huyu kwamba Allah anaona? Naam, utawadanganya wanadamu wenzako ambao hawakujui ndani ya moyo wako kuna nini, hawajui wala hawalifahamu hilo. Wao wanahukumu kwa dhahir, wallahu yatawalla al-asrar, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latif al-khabir. Unadhani hajui aliyeumba? Hajui udhuru wako kama ni udhuru batili. Wajipa vidonda vya tumbo, wajipa kisukari, unajipa kadha, ili uonekane wewe ni mtu ambaye umehalalikiwa na udhuru huu, lakini Allah anakujua. Au kweli unauma, una maradhi fulani, lakini maradhi hayo wewe unajua kwamba haya hayanihalalishi, hayajafikia daraja lile, wewe unajua. Lakini kweli watu wanakuona unaumwa, lakini wewe unaijua nafsi yako. Hutaki haya malipo. Saum mukaffirun lidhunub mudhhibun lilkhataya. Saum inaondosha madhambi, inafuta madhambi. Ametaja hadith al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, wal-Imam an-Nasa'i wal-Imam at-Tirmidhi, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, Anasema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayefunga Ramadhan kwa imani, kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutaraji kutoka kwake malipo, akawa yahtasibu al-ajra, huyu atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake yote. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyoitaja al-Imam Muslim wal Imam Ahmad katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Sala tano, umekuja al-fajr, umekuja al-dhuhr, umesali al-asr, umesali al-maghrib wal-isha, ni kafara ya madhambi yaliyofanyika katikati yake, madhambi madogo yote. Hii ni kafara, swala ni kafara, ni kifutio. Waljum'atu ila aljum'ah, na Ijumaa uliokuja ya wiki iliyopita na Ijumaa hii, Ijumaa hizi ni kafara ya madhambi yaliyopatikana wiki nzima. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani uliyoifunga mwaka jana na Ramadhani hii iliyopo mbele yako na ukaifunga, Ramadhani hizi ni kifutio cha madhambi yako ya mwaka mzima. Wataka nini Muislamu? Kwa nini usipupie kunako kheri hizi? Kwa nini usiweke azma qawi juu ya saum na kujibidiisha katika saum na kuichunga saumu kwa miko yake, ukaiepushia saumu yako almufattirat alqawliya walfi'liya, ili upate malipo haya alazim. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuthibitishe katika azma qawi juu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na atufikishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili tuchume khairi za mwezi huu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi, walhamdulillah.